Kama ile, kwa sababu ni Mwenyezi Mungu. Waadhin fi nnasi bilhaji yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin. Nabii Ibrahim aliambiwa waite watu. Ya Rabbi, watu watasikia wapi? Akamwambia wewe waite, waite waje wahiji, mimi kazi yangu nitaipeleka ile message, nitaipeleka. Mwenyezi Mungu aipeleka ile message. Wewe muona mtu ambaye kwamba pengine hamiliki hata lunch, leo hiyo nda hija, mambo ya Mwenyezi Mungu. Na wengi wao watu ambao hawana nguvu za kuendea na wakaenda. Sasa Mtume hapa aambiwa, afatatmauna an yuminu lakum, wewe wafanya tamaa, haina haja wewe usiwe na tamaa. An yuminu lakum wakad kana fariqun, na walikuwa katika hao ni kipote, si wote. Yasmauna kalam Allah, walisikia maneno ya Mwenyezi Mungu. Walipoyasikia maneno ya Mwenyezi Mungu, thumma yuharifunahu, kisha wakayabadilisha. Na hii ndiyo shida ya Mayahudi. Thumma yuharifunahu, wakayabadilisha. Min baadi ma akaluhu, baada ya kuijua wakayabadilisha. Kila kitu wabadilisha, wakajaribu kuondoa kila kitu. Taurati na Injili sio maneno safi ya Nabii Musa na Nabii Isa, ni according to wale walioandika kina Luke na kina nani, wale hawakumuona Nabii Isa. Hizi Biblia zote zilizoandikwa hakuna hata mmoja, pengine babu zao ndo walioona, lakini Qur'ani ni ile ile aliyoandika aliyosema Mungu. Akiteremka mwenye mtume huambia wale waiandike, na imebakia vile vile in its original form. Lakini hizi thumma yuharifunahu, na walikuwa wakibadilisha. Saa nyingine mtume akipita walibadilisha ile asalamu, wao wanayo salamu, lakini wakabadilisha salamu, wakasema salamu alaikum. Mtume aitikia mpaka Mwenyezi Mungu akamwambia, bwana, hawa hawasemi asalamu, sema asamu. Samu ni manake mauti yashuke juu yako, ni laana ambayo kwamba neno. Sasa mtume akawajibu tena asalamu alaikum, vile vile mlivyoita basi salamu alaikum badala ya salamu. Thumma yuharifunahu, mpaka wakati hunu kuna mswahafu umeandikwa, kuna vitu vimefutwa, mswahafu kamili. Dhuribat alaihim dhilla walmaskana, basi ile dhilla, dhuribat alaihim alizza, Mwenyezi Mungu amewapiga kwa izi, amewafanya kuwa na izi, wameondoka ile dhilla. Walmaskana, wameibadilisha ile maskana. Wasakina, namna hii wabadilisha, the playing around with words. Na kuna vitu vingi vimebadilishwa kwenye miswafu, lakini wapi? Swali ni kwamba Qur'ani kila moja iko hapa, watu hawahifadhi zile Biblia na Taurati, lakini Qur'ani huhifadhi kinyume nyume. Mahufadhi huja wakaambiwa sema aya hini, basi atasema mbele, taambiwa sema nyuma.
Mtu akaambia, manake si rahisi Qur'ani ukaambiwa ihdina sirata almustaqima, ukwambia mbele utasema sirata alladhina an'amta alaihim, nikikwambia nyuma utafikiria mara 20, vipi ihdina sirata almustaqima, mpaka uanze tena Fatiha usini. Basi watu waijua, ukimwambia mbele akwambia nyuma yake, tena akwambia na peji na peji ijayo namna hii. Mwenyezi Mungu ameipa ni katika nuru. Mwenyezi Mungu asema kwamba Qur'an, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, sisi tutahifadhi, tutawafanya watu waiweze kuielewa kama nini. Mtu aliyoko South Africa mwituni kule Mzulu asoma Qur'ani juu chini, aliyoko West Africa isoma Qur'ani juu chini, aliyoko China isoma Qur'ani juu chini. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Lakini hawa wakawa hawana hilo. Mtume aambiwa afatatmauna, usiwe na tamaa. Alifanya bidii sana mpaka akaoa mke wa Kiyahudi, Sofia binti Hai. Huyu ni katika ukoo wa Nabii Allah Harun. Katika vita akashikwa katika mateka, mmoja akamshika akasema, jamaa akamwendea Mtume akamwambia, Rasulullah, fulani amemtukua Safia, wa in kanat Safia, hata ni kitu chake, amemshika mateka ni yake. Akamwambia Rasulullah, hamsilihi yule, itakuwaje? Kwambia kwa nini? Kaambia huyu ni mtoto wa nasli ya Harun, ya Mtume, vipi amtukue yeye? Akamwambia lazima atamtukua. Akamwambia jamaa akakataa. Akamwambia mwiteni, akaitwa. Akamwambia Mtume akuita. Akamwambia nasikia neno mateka, katika mateka yako ni una Safia. Akamwambia mimi ya Rasulullah nakupa wewe. Hakutaka kumuuliza, ba mwenyewe akaona. Mtume is not greedy, hakutamalakiwa na shahwania. Mtume akamuoa yule. Mtume akamuona na alama hapa, akamwambia nini? Akamwambia babangu mimi alinipiga kofi vibaya sana mpaka alama ikaeka nini. Kwa nini? Akamwambia mimi nimeota mwezi na nyota zaingia kwenye ziweo zangu. Akanambia wewe umemtamani mtu katika Jaziratul Arab, na sijui kama mtume wala sijajua kitu gani. Kumbe ile alipata bishara ya kuwa ataolewa na mtume. Mtume alimuoa, na kuna baadhi ya wengine wakasilimu, lakini ni wengi katika wao hawakusilimu. Na Mwenyezi Mungu aliwaambia afatatmauna yuminu lakum waqad kana fariqun minhum yasmauna kalam Allah thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu wa hum ya'lamun. Sasa Mayahudi, wa idha laqul ladhina amanu, wa idha laqul ladhina, wakawa wanapokutana, wa idha laqul ladhina amanu, wale walioamini, wakisema qalu amanna, sisi tumeamini. Baadhi ya wao wakasema sisi tumeamini. Wa idha khala ba'dhum ila ba'd, wakiwa peke yao wao kwa wao, Qalu, huwa wakisema, atuhadithunahum, nyinyi mwawaambia Waislamu habari za Muhammad kwa kuwa ametajwa kwenye vitabu vyetu, huwa mtangana. Maanake wao walikuwa wakimpropagate yule mtume. Atuhadithunahum bima fataha Allahu alaikum, kwa Mwenyezi Mungu alivyowafungulia nyinyi, liyuhajukum, ili iwe ni hoja kwenu nyinyi siku ya Kiyama, inda rabbikum afala taqiluna, hamuna akili nyinyi? Waambiana wao kwa wao. Baadhi ya munafikina wa Kiyahudi, wajua wanafiki sura zao ni moja, maneno yao ni mamoja. Wanafiki wa Kimadina na wanafiki wa Kiyahudi wakawa ni maneno mamoja. Sasa kuna watu walikuwa wakisema kwamba huyu Muhammad ametajwa kwenye Taurati, amefanya, wakahuitolea hoja ile. Sasa akamwambia nyinyi mwampa huyu mileage Muhammad kwa kuwa ametajwa, amefanywa hivi. Atuhadithunahum bima fataha Allahu alaikum, mwelezea nini bwana? Hakuna kumweleza bwana. Wabathu Muhammad alladhi wa'ata ya rabbukum. Mwenyezi Mungu awaambia, awala ya'lamuna, hawajui ya kwamba anna Allaha ya'lamu, Mwenyezi Mungu ayajua, hata wakayafita, hata wakayafuta. Inna Allaha ya'lamu, Mwenyezi Mungu ajua, ma yusiruna, yale ambao kwamba mayafita, wa ma yu'linuna, na yale ambao kwamba mwayasema. Wajua kutangaza kitu kama tulivyosoma nyuma huku, wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun, wallahu mukhrij, Mwenyezi Mungu atatoa tu kitu hata mkafanya vipi. Ikiwa kitu Mwenyezi Mungu atakidhihirisha, ule ukweli uko wapi? Ikiwa jambo ni zuri umelifanya litaonekana, ikiwa ni jambo baya itaonekana, hata ukajifita mkinamna gani. Awala ya'lamuna anna Allaha ya'lamu sirrahum, analamu ma yusiruna wa ma yulin, wa hum, katika wao au Mayahudi, ummiyuna, kuna watu ni wajinga, wapelekwa tu, wapelekwa na media, isemalo usema kwenye media kule Lamu safari moja, imetangazwa bwana, imetangazwa nini? Gazeti imenena, kwani gazeti ni mswahafu? Hakuna kuna mneno kwa maneno ya Mungu hayo bwana, kwa sababu watu wametamalakiwa na media, wamekuwa watu ni marobot, wasikialo kwenye media waamini. Wa minhum ummiyuna, watu ni illiterate, na watu wengi ni illiterate kutoka siku hizo mpaka leo. Hawa media wa take advantage, na hakuna biashara kubwa kama media. Leo hakuna biashara kubwa kama hizi YouTube nino. Oh, pesa nyingi sana. Manake sasa ilikuwa biashara ni pornography. Sasa pornography yategemea media, yategemea media kupandisha neno. Cosmetics yategemea media, kila kitu chategemea media.
Wahum ummiyuna la ya'lamuna alkitaba, hawajui kitabu. Alkitab hiyo Taurata hawaijui kamwe. Illa amania, ni matamaniwa tu, fikra tu. Wa in hum illa yadhunnun, ni dhana tu, ni kusema tu hivi, nsema hivi, nsema hivi, hakuna ukweli. Mathaluhum kamathali lhimar, katika aya nyingine Suratul Juma, mfano wao hawa ni kama punda, yahmilu asfara, punda hupakiwa mzigo, lakini hajui ampakiliwa nini yeye. Na sisi hufanywa kama mathalul himari yahmilu asfara. Watu tangia hata kwenye maandamano, enda tu ajua watu andamania nini, pengine ampewa bango lile, hajui linaandikwa nini, yeye yumo tu. Media can play around with anything. La ya'lamu illa amaniya wa inhum illa yadhunnun. Fawailun lilladhina, basi wel, kilma cha wel ni matobwe ya motoni, wangwa kwenye moto watatiwa watu hao. Ukiona mahali popote imekuja wel ni hilo. Wailun lilmukadhibina, wailun lilmutaffifina. Wail ni matobwe ya motoni. Fawailun lilladhina yaktubuna alkitaba, huandika vile vitabu biaidihim, vitabu vya Mwenyezi Mungu. Hiyo Biblia sijui ziko ngapi, huandikwa kila siku, huandikwa tu. Fawailun lilladhina yaktubuna alkitaba biaidihim wa yaquluna thumma yaquluna hadha min indillah, hiki cha Mwenyezi Mungu. Kila kitu ni holy book. Liyashtaru bihi thamanan qalila, liyashtaru, wapate kuuza kwa thamani ndogo sana, kumuuza binadamu. Fawailun lahum, kisha ameripiti tena Mwenyezi Mungu, waili iko juu yao, mimma katabat, mimma kasabat aidihim, yale yalotuma mikono yao, sababu yote problem yote ni mikono. Wa wailun lahum mimma yaksibun, fawailun lahum mimma katabat aidihim. Wail itakuwa ni maangamivu ole juu ya mikono yao, kwa sababu mikono ndio kitu cha kuandikia. Mimma katabat aidihim wa wailun lahum, na wail ni juu yao, mimma yaksibuna. Mayahudi kwa kuwa wao wajiona sana, wakawa husema wakalu lan tamassana naru illa ayyaman maduda, moto hautushiki sisi. Kweli kuna moto, kuna hivi, lakini moto wenu nyinyi mtatiwa nyota nyinyi. Sisi lan tamassana naru illa ayyaman, isipokuwa siku chache tu. Qul, Mwenyezi Mungu Mtume awaambia, ittakhadtum inda Allahi ahdan, nyinyi mmefanya ahadi na Mwenyezi Mungu. Mungu ndivyo alivyoambia, hakuna hicho. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarah wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarah. An atom of good deed utalipwa na hicho, na bad deed ni hivyo hivyo. Kwa hivyo hakuna masala ya kuwa ate hamutongia motoni, mutaingia, kwa sababu nyinyi mwasema nahnu abnaullahi, sisi ni watoto wa Mungu, Wa ahibauhu, na ni vipenzi vyake.